العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ونبيه وخليله ومصطفاه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Tukiwa katika mwezi wa Shaaban bado na tunaelekea katika muntasaf wa shahr Shaaban al-Muazzam, tuendelee kufanya ibada kama tulivyoelekezana katika wiki iliyopita kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitaja baadhi ya fadhila ambazo zimo ndani ya mwezi huu, ikiwa lile swali lililoulizwa na Hibbu ibn Hibbi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwa nini unakithirisha kufunga katika mwezi huu wa Shaaban? Bwana Mtume akasema, dhalika liannahu shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajab wa Ramadan, kwa sababu watu wanautupa mwezi huu wa Shaaban, wanaghafilika nao sana kwa sababu ya mwezi wa Rajab uliopita na Ramadhani inakuja. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila Allah, nao ni mwezi ambao amali zinaorodheshwa na kukusanywa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim. Basi katika harakati unazoziona za ibada, funga, napenda amali zangu zikiorodheshwa kwa Allah na kupelekwa huko, niwe niko katika ibada ya kufunga. Ndugu Waislamu, tukithirishe kumwogopa Allah na ibada. Wa maana taqwa Allahi kwa kifupi sana, alla yafqidaka fima amarak wa alla yaraka fima nahak. Mwenyezi Mungu asikukute, asikuone pale pahali ambapo amekukataza, na asikukose pale pahala ambapo amekuamrisha. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu Waislamu, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ana huruma kwetu, huruma ambayo huwezi ukaifananisha na yeyote yule, mpaka ikafika pahali kwamba Mtume alipomuona yule mama aliyekuwa anachachatika na kutatarika kwa ajili ya kukitafuta kitoto chake, alikipata akaonekana namna anavyoonyesha upendo na huruma kwa mtoto yule katika kifua chake. Akawauliza, mnaonaje huyu mama aweza akamtupa mtoto wake motoni huyu? Wakasema la. Akasema basi inna Allaha arhamu, Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi minha, kuliko huyo mama, biwaladiha, kwa huyo mwanawe. Fa'lam anna Allaha arhamu bika min ummik. Ukitaka kujua huruma ya Allah kwako, yule mama aliyekubeba miezi 9 akakuzaa, namna alivyokuwa anakuhurumia, hata ukiumwa, ukipata maradhi, ukipata shida, anatamani yeye ndo awe mbadala wako wewe.
Kile kinachokuudhi na kukukera kibebe yeye kwa ile huruma ya mama kwako, lakini pia hajaifikia huruma ya Allah kwako. Fallahu arhamu bika min ummika bal huwa arhamu bika mink, Mwenyezi Mungu ana huruma kuliko hata unavyojihurumia wewe nafsi yako. Wa rahmati wasi'at kulla shay, huruma yangu imeenea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sabaqat rahmati ghadabi, zile huruma zangu zimetangulia hasira zangu. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama in kuntum turiduna rahmatallah, kama mnaitaka sasa hiyo huruma ya Allah, farhamu ibadallah, nasi tuwahurumie waja wa Allah. Mtume akatwambia wahurumieni walio ardhini, mtahurumiwa na yule aliye mbinguni. Ndugu zangu, Mola wetu katika majina yake matukufu Arrahmanu Arrahim, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, yeye Mwenyezi Mungu ni yule ambaye hakuna mola mwingine ambaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Katika majina yake Almaliku Alquddus Assalamu Almu'minu Almuhaiminu Alazizu Aljabbaru Almutakabbir. Lakini katika majina ambayo yanaonyesha huruma iliyotimia, Almutlaq Arrahmanu Arrahim, wallahu alladhi la ilaha illa huwa Arrahmanu Arrahim. Rahman, mwingi wa rehma, mwenye huruma sana na waja wake. Katika sifa za Mwenyezi Mungu ambazo zimetimia na kukamilika na zisizokuwa na doa ni kuwa na huruma na waja wake. Sasa tumwengeenge, tumbembeleze, tuzitafute, hususan pale tunapoambiwa kuna mambo makubwa hapo, huenda ikawa ni wakati munasib wa kumbembeleza Allah na akatuhurumia. Na miongoni mwa huruma zake, ndiyo maana Mwenyezi Mungu anatuletea misimu ya kheri. Miongoni mwa huruma zake ni kutuletea mawasim alkhair ambazo tutachota na kufaidika. Msione hivi ndugu zangu, yote hayo Mwenyezi Mungu anayaleta ili Mwenyezi Mungu akakuweke katika rehema yake, akakuweke katika nyumba yake, akakuweke katika pepo ambayo anasema a'dadtu liibadi salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara au wala khatara ala qalbi bashar, nimeandaa kwako wewe mja wangu mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, wala hujawahi kuimagine na kuwaza katika moyo wako. Huruma zake akakuweke pale. Ndio maana anakwambia sali, kwa sababu as-salatu mithlu nahrin bibabi ahadikum yaghtasilu fihi fi kulli yawmin khamsa marrat fala yabqa min jasadihi min shay, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Ukikoga mara tano huna taka, na ukisali mara tano huna dhambi, utafutiwa tu ikiwa bado zipo. Na kuletea misimu ya kwenda hija, anasema man hajja alam yarfuth walam yafsuq rajaa min dhunubihi kayaumi waladathu ummu. Kama ni hivyo kuna umra, kama ni hivyo kuna zakawat, kuna sadaqat, kuna istighfar, kuna kutembelea wagonjwa, kuna kuwatembelea. Zote hizi Allah kakuwekea, hata wewe uwe safi, ujisafishe, usafike, uzipate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa al-Bukhari fi sahihihi an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu anna Allah ta'ala qala idha hamma 'abdi bifi'li sayyi'atin qala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi sahihi, Mwenyezi Mungu anasema idha hamma al-'abdu bifi'li sayyi'ah, akiazimia mja kufanya ovu, kufanya dhambi, ameazimia tu, qala la taktubuha alayhi, anawaambia wale malaika wanaoandika, msimwandikie dhambi. Sikaazimia, Anataka kufanya, msimwandikie dhambi. Fa in amilaha, si ameazimia. Sasa kile alichokiazimia akakipitisha, akafanya lile kosa au lile dhambi. Fa in amilaha qala lahum, anawaambia malaika, uktubuha sayiatan, muandikieni dhambi, muandikieni kosa, wala msiliandike zaidi ya kosa. Andikeni kosa kama alivyofanya kosa moja, mwandikieni. Uktubuha sayiatan, andikieni kosa moja. Yani umeazimia leo nitafanya dhambi kadha, nitafanya kosa miongoni mwa yale ambayo harama Allahu alayya, nitafanya kitu fulani. Sasa umeazimia lakini hukufanya, huandikiwi kitu. Ukienda ukikifanya, Allah anaambia uktubuha sayiatan, andikieni kosa kwa kosa, yani dhambi moja. Wa in hamma bi fi'li hasanatin wa lam ya'malha, mja huyo huyo sasa akiwa na azimio la kufanya jambo zuri asilifanye, qala Allah, Mwenyezi Mungu waambia malaika, uktubu lahu hasana, mwandikieni kafanya jema moja. Angalia tofauti kubwa. Usome, utizame, uangalie rehma ya Mwenyezi Mungu kwetu. Ulipoazimia kufanya jambo moja ovu, hukuandikiwa kitu mpaka ulipolifanya ukaandikiwa moja, mfano wake. Lakini pia katika riwaya na hadithi nyingine aliyosimulia Sayyiduna Abdullah ibn Abbas anasema, wa in tarakaha, hilo hilo ovu ambalo alitaka kulifanya akiliacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutibat lahu hasana, anaandikiwa kwamba kafanya jema. Akaliacha, hakulifanya, akaliacha kwa ajili ya Allah, anaandikiwa wema. Kwa hiyo jema ikiwa utalinuia kulifanya na usilifanye, unaandikiwa jema moja, hasanatan. Fa in amilaha, sasa akinuia wema kama ataufanya, kataba Allah qala uktubuha ashara, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, andikeni 10, andikeni 10, mpeni 10, moja kwa 10. Katika baadhi ya riwayati ikaja ila 700 dhifin, mpaka 700 mwandikieni, ila adhafin kathira, mpaka katika nyongeza nyingi. Kwa jema moja tu unapata 10, unapata 700, unapata nyongeza nyingi. Lakini ukiazimia kufanya ovu na ukalifanya unapata moja. Ukiliacha kwa ajili ya Allah unapata wema moja, hata ukufanya. Hadhihi min rahmatillahi alaina, huu basi ndio mfano miongoni mwa huruma za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Je, tumezitafutaje? Je, yakinisha tumeziona? Ukiongea, kuongea na Mola wako, ongea na Mola ambaye ana sifa hizi, kuwa na adabu, chagua la kusema. Aliulizwa mmoja, ma hiya sifatu rajuli alaqil, hebu nipe sifa na wasfu wa mtu mwenye akili. Qala, akajibu akasema, alaqilu, katika sifa za mwenye akili, huwa alladhi ya'lamu mata yatakallam wa kaifa yatakallam wa ma'a man yatakallam. Mwenye sifa ya akili ni yule ambaye anajua ni wakati gani atasema, mata yatakallam wa kaifa yatakallam, ni wakati gani atasema na vipi atasema, ni wakati gani wa kuongea na ataongeaje, wa ma'a man yatakallam, na anaongea na nani, ongea na nani.
Unapokuwa unakusudia sasa naongea na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, uwe selective, unayachambua yale maneno ya kuhutubia dhati al-aliyya. Kwani unapoongea na wapenzi wako ile khushunatul kalam haionekani kabisa, unaonekana mtu mwenye ndimi au ulimi mtamu, kwa sababu unaongea na vipenzi vyako, unaongea na watu wazuri. Fala yakhruju min aljamil illa aljamil, hakitoki kutoka kwa mtu mzuri kwenda kwa watu wazuri isipokuwa kizuri. Mbona unaongea na Mola wako kama unaongea na mshikaji fulani? Mbembeleze Mola wako. Katika asri al-Abbasiyya alipatikana mtu ambaye alikuwa controversial, mtata, mpaka ukimzungumza katika baadhi ya vijiwe na watu wanakuambia laqad tazandaqa fulani, huyo keshatoka keshakuwa zindiq, maneno yake si maneno mazuri, kutokana na mambo akiyasema, akisifu baadhi ya vitu visivyosifiwa. Huyu mtu si mtu mwema, si mtu mzuri, maneno yake ni machafu. Alipokufa, baadhi ya riwayati zinasema kwamba wengine hata wali taenda kumsalia mtu yule, niende nikafanya nini kwa mtu yule? Hebu yasikilize baadhi ya maneno yake ni haya, chana nayo. Lakini walipokwenda kumkosha, kumzika, walipata katika nguo za maneno haya alokuwa anasema na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Anasema in kathurat dhunubi kathratan au in azumat dhunubi kathratan, ya Rab, dhambi zangu kama zitakuwa nyingi, wingi wa wingi, falaqad alimtu anna afwaka a'zamu, mimi natambua kwamba msamaha wako ni mwingi kuliko madhambi yangu. Wanasema walipoona hizi kalimat, anahutubu anamwambia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, waacha watu wewe wakuone watakavyokuona, lakini ukijua Mola wako ni nani, hata dhambi zako ziwe kubwa kiasi gani, ziambie dhambi we, najua we ni mkubwa, ni nyingi sana dhambi zangu, lakini ukubwa wako haushindi ukubwa wa Allah. Faya rabbi in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu anna afwaka a'zam. Kasema hivi, ya Rab, hata nikijua dhambi zangu ni nyingi kiasi gani, natambua kwamba msamaha wako ni mwingi, ni mkubwa, unashinda dhambi zangu. In kana la yarjuka illa muhsinun, anaendelea, in kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi yarju wa yastajiru almujrimu, ikiwa wanaofaidika na wewe ya Rabbi ni wale wema tu, sisi wabaya twende kwa nani? Wewe ndio ulotuumba na sote tunakuhitaji wewe. Sasa ikiwa watakaofaidika na waliokuwa na matarajio makubwa ni wale waliofanya mazuri tu na mema mema tu, faman dha alladhi yastajiru wa faman dha alladhi yaludhu, atakwenda kwa nani? Yastajiru almujrimu, yule mwovu kama sisi watakwenda wapi ya Rab? Anasema madattu yadi ilaika mutadarrian, ya Rabbi, nanyanyua mkono wangu kwako nikiwa mnyenyekevu, kama amartana, kama vile ulivyotuambia, ud'uni astajib lakum, fa in radadtaha faman dha alladhi yarhamu. Sasa huu mkono niliyounyanyua ya Rabbi, ukiurudisha zero, hauna chochote, ni nani atakayenihurumia nikikosa kwako? Kwenda kwa nani? Mali ilaika wasilatun illa raja, ya Rabbi, mimi sina Kweli sina chochote cha kunifikisha kwako na kuniunganisha, sina cha kuringia, sina ninachokitegemea mimi katika wasaili ya kufika kwako kupata msamaha wako, ila raja. Nilichokuwa nacho mimi ni matumaini na mategemeo kwamba wewe ni nani, wewe nakutegemea. Illa raja wa jamilu afwika, na pia ninatarajia msamaha wako mzuri. Thumma inni ya muslimu, kisha pia ninachoringia mimi pamoja na dhambi zangu zote, lakini nasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mimi ni Muislamu. Hayo yote hayo yananipa hope kwamba kwako nakuja, lakini nitakuwa vizuri. Na ndio maana alisema qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sifa hizo za Allah subhanahu wa ta'ala zinaendelea kumiminika. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Man humul muttaqun? Alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Min sifati al-muttaqin ni hao, lakini sio hao tu. Walladhina idha fa'alu fahishatan au zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim. Miongoni mwa muttaqina ni wale ambao wakifanya machafu. Muttaqi anafanya machafu na maovu, ndiyo anamkosea Mola wake, lakini katika sifa zake akimkosea Mola wake anarudi. Idha fa'alu fahishatan, au wakidhulumu nafsi zao, dhakaru llaha, humdhukuru na kumkumbuka Allah, fastaghfaru, wakatubu lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru. Miongoni mwa sifa zao hawaendelei, wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna israr katika machafu na maovu. Walam yusirru, hawafanyi israr. Watukufu wa Islam, hizi ni rehema za Allah na huu ndo utukufu wake, tuutafute. Lakini pia maneno, miongoni mwa maneno mazuri niliyowahi kuyasikia na kuyasoma na kuyaona katika ulimwengu wa namna gani, kaifa yatakallamu wa maa man yatakallam wa mata yatakallam. Qasadtu baba arraja wannasu qad raqadu wa bittu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli naibatin ya man alayhi likashfi ad-durri a'tamidu ashku ilayka umuran anta ta'lamuha ma li ala hamliha sabrun wala jaladu faqad madadtu yadi bidhulli muftaqiran ilayka ya khayra man muddat ilayhi yadu fala taruddannaha ya rabbi khaibatan fabahru judika yarwi kulla man yaridu. Anasema ya Rab, nimekusudia mlango wa matumaini, mlango wa Allah ambao haufungwi. Ukienda kwa tajiri fulani Zanzibar, Tanzania, Afrika, Afrika Mashariki, ulimwenguni, unaweza ukafika ukaona mlango umefungwa. Si saa ya kuwaona watu sasa hivi, na ukaenda ukaona umefungwa mwezi mzima, na pengine hata ukimuona hupati kitu, lakini babullahi maftuh, mlango wa Allah umefunguliwa always, unakuwa daiman. Na mwenyewe subhanahu wa ta'ala wanasema kila siku, man minkum hal min sa'ilin fa'u'tiya, hal min mustaghfirin fa'aghfira la, hal min taibin fa'atuba alayhi. Ikibaki ile thuluth al-akhir, anauliza maswali haya: je, kuna mwenye kuomba nimpe? Je, kuna mwenye kutubu nimsamehe? Je, kuna mwenye kufanya istighfari nimsamehe makosa yake? Huyo ndo Mola wetu, huyo ndio Mungu wetu. Utapata wapi mtu anayesamehe makosa, anayekusamehe? Kuna watu wanasema naenda pale, naenda kusamehewa dhambi zangu.
Nani anasamehe dhambi isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Basi anasema qasadtu baba raja wannasu qad raqadu wabittu ashku ila maulaya ma ajidu, nashtakia kwako ya Rabbi, nimelala usingizi lakini nimeamka usingizi siupati, nashtaki kwa Mola yale yanayonisibu. Qultu ya amali, hope yangu, matumaini yangu, matarajio yangu, fi kulli naibatin, kila linalonisibu mimi, amali yangu, yani matarajio yangu, matumaini yangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu changu ni Allah. La yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkal. Hii yote ni kwako wewe ya Allah, wewe peke yako. Wa idha maridtu fa huwa yashfini, sina mimi wa kutegemea isipokuwa Allah. Maneno kama haya yab'athu fil qulubi al-amal, nyoyo zinapata matumaini. Hata mtu akiyasikia anatambua kwamba kumbe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio mbali, wala hakukuwekea agreement kwamba sikusamea makosa yako mpaka uende Maka, mpaka uende Madina ukamsalimie Mtume, mpaka popote ulipo omba Mwenyezi Mungu atakupa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu ya ni'mal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i al-lagwi wa fuduli al-khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahmati wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، على الزاهد الأواب الناطق الصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى باب العلم أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة بفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة فياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم اجبر كسرنا، اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي حسن mwinyi. اللهم أيده بتأييدك وخذ بيده إلى ما فيه الخير والصلاح. اللهم هيئ له بطانة.